Bana, tuko nje ya dimba la Amaan Complex na hapa nipo na semaji la Singida Black Stars, Massanza. Bana, Zanzibar vipi?
Zanzibar kheri, tunamshukuru Mungu. Tumeshakuwa wenyeji sasa hapa. Tunakaribia siku ya 4 hivi sasa tangu tumefika, na leo ndio siku ile ambayo inasubiriwa kwa hamu. Yaani leo ratiba za kila Mtanzania ni saa 2 usiku kushuhudia mechi kubwa ambayo tangu ligi imeanza mimi naweza nikairate kama hii ndio mechi namba 1 inayovuta hisia za watu wengi ambao wanatamani kuja kushuhudia mchezo wetu hii leo. Kwa hiyo tunawakaribisha, na ndio maana nimekuja kwenye dimba la Amani kushuhudia kila kinachoendelea. Yaani mechi katika mechi ambazo sijataka kurudi nyuma. Niko front kwenye kila kitu, ni kwenye mechi hii ambayo inaenda kunilindia hadhi yangu ya kutunza msimamo wa ligi.
Maneno yalikuwa mengi sana na wewe mwenyewe umesema kwamba siku zilikuwa zinahesabika, lakini hatimaye siku zimefika. Kama semaji, mchezo huu unabidi uzungumze na mashabiki. Watu wategemee kuona mchezo aina gani? Maana mechi kama hizi zinakuwa zina mambo mengi, kujiangusha kwingi, kupoteza muda. Leo boli itatembea.
Sisi sio timu ambayo inacheza kwa kujiangusha angusha. Kama umefuatilia mechi zetu utaona tuna wachezaji ambao wako very matured, wanajielewa sana, wana uzoefu wa kutosha na wanajua nini cha kufanya wanapokuwa katika uwanja wa mapambano. Kwa hiyo hatutakuwa na mechi ya kujivutavuta, hatutakuwa na mechi ya kucheza kwa kujiangusha angusha sana. Siwezi kuongelea mpango wa mwalimu utakuwaje, lakini naongelea maturity ya wachezaji wetu, si wachezaji wa kaliba hiyo ya kutegea tegea, kujiangusha angusha. So kimsingi uwanja unaruhusu kucheza, na hilo ndo muhimu kuliko yote. Hata mwalimu amezungumza, moja ya sababu ambayo ilitupelekea tukachagua uwanja wa New Amaan Complex ni kutokana na ubora wa uwanja wenyewe na namna ambavyo utaruhusu wachezaji wetu kucheza. Brother, huyu Emmanuel Keyekeh amezoea kucheza kwenye viwanja ambavyo vinampa fursa ya kufanya mambo yake. Elvis Rupia Baranga amezoea kucheza katika viwanja vya namna hii. Maruf Shakei, mwamba kabisa, ni mtu ambaye anakufunga kutokea engo lolote uwanja ukiruhusu.
Fundi wa mpira.
Kwa hiyo itakuwa ni burudani ya aina yake. Watu watashuhudia timu mbili ambazo zipo katika ubora zikipambana na kila mchezaji kuonesha uwezo wake. Kumbuka hii mechi, ndugu zangu, ni mechi ambayo inakutanisha timu ambazo hazijapoteza mchezo hata mmoja. Ni mechi ambayo inakutanisha timu ambayo haijapoteza. Kuna timu moja kwa mfano wapinzani wetu hawa hawajaruhusu goli hata moja. Lakini na sisi Singida Black Stars katika mechi zote ambazo tunacheza, kila mechi ambayo tunacheza tumeshatingisha nyavu ya mpinzani wetu.
Imeruhusu magoli matatu.
Tumeruhusu magoli, naona umechungulia.
Lakini data muhimu, data muhimu.
Yes, tunaenda kwa data. Ya, tumeruhusu magoli matatu lakini tunafunga, yani tunatikisa nyavu kwenye kila mechi ambayo tunacheza.
Yani kila mechi mnafunga.
Ya, kila mechi lazima, yani lazima tutikise nyavu, mpira uzame wavuni. Kwa hiyo inaenda kuwa ni battle ya aina yake. Huyu ambaye hajaruhusu, huyu ambaye kila mechi anatikisa, lazima tuende tukaoneshane ubora na watu watarajie itakuwa ni mechi nzuri kwa ufupi. Yes.
Okay, umemtaja Marouf Tchakei hapa, fundi wa mpira. Anajua sana mali. Kwa jicho lako leo unahisi sehemu gani ambayo itavutia sana? Yaani mashabiki wakija uwanjani, naamini kuna sehemu wakiangalia wanaona kweli leo boli linapigwa.
Bana, mechi itachezwa. Yaani kwa ufupi mchezo wa leo utakuwa ni mchezo wa burudani sana, kwa sababu kocha amedhamiria kucheza na alikuwa anaona hata kwenye mazoezi anafundisha timu kucheza, yaani kucheza mpira ule mpira kuuchezea, kwa sababu pichi sinaruhusu.
Piga pasi inaenda.
Piga pasi inaenda, ukilenga hapa inafika.
Inafika.
Kwa hiyo itakuwa ni mechi ya kucheza sana. Walikuwa wanasema Yanga, nilisikia maoni sehemu wanatamani tupishane, na tutapishana kweli.
Wao wanaitamani nafasi ya juu.
Yaani hawa wakina Arthur Bada kupishana ndio zao. Hawa wakina Andy Cyril Kofi kupishana pishana ndio zao. Kwa kama wanatamani kupishana tutapishana kweli. Lakini hiyo ni mipango sasa ya walimu, siwezi kuingilia, ila mimi natamani iwe ni game namna hiyo na naamini mwalimu ataipanga kwa namna hiyo. Lakini kimsingi tunaenda tukicheza kwa tahadhari kubwa. Tunajua tunacheza na timu ngumu. Yanga hatuidharau hata kidogo, ni bingwa mtetezi, lakini amekuwa kwenye kiwango bora misimu ya hivi karibuni. So tunaenda kucheza tukijua ubora wa mpinzani wetu, na hilo limekuwa likisisitizwa kwa wachezaji wetu na hata wao wanalitambua hilo. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ya kuheshimiana, lakini itakuwa ni mechi ya kutafuta ushindi. Hatukuja kuja uwanjani kwa matokeo ya sare, hatutakuja uwanjani tukiwa na unyonge kwamba labda tutapoteza. Tunaenda tukiwa na dhamira ya kupata matokeo mazuri ya ushindi na tunaamini inawezekana.
Semaji, watoe hofu wa mashabiki ambao wanaamini mechi ya leo ni mechi nyepesi, mechi ambayo kuna maneno nimeona hata kwa Ujugu Bango kaandika pale, kaandika Mwigulu versus Nchemba. Yaani anaamini kwamba mechi ya kawaida yani. Yaani mechi kama ishapangwa.
Yani kinachopelekea mchezo wa leo kuwa na mvuto mojawapo ni maneno maneno ya mitandaoni. Na mimi nilishasema na narudia tena, mimi risiti zote natunza. Nayo risiti ya Ujugu, nayo risiti ya Ali Kamwe, nayo risiti ya wachambuzi, sitawataja majina hao, nitawataja mechi ikishamalizika. Mungu akitujalia tukapata matokeo, mipango yetu ikaenda vizuri, mtaanza kuona risiti natoa moja baada ya nyingine.
Yaani unafyatua.
Na wallahi wa billahi, tukishinda hii mechi, bila shaka naamini tutashinda, mimi nitawasimanga watu mwezi mzima.
Yaani unaachia tu, unaachia tu.
Nakwambia kila mwenye risiti yake ajiandae. Watu si wanajimaliza sasa hivi? Si wanajimaliza? Mimi nazitunza risiti. Nimeapa na narudia. Tutasimangana kweli. Labda tu bahati mbaya mpira uamue vinginevyo. Lakini tukipata kile ambacho tumekifuata Zanzibar, mimi risiti hizi nitaanza kutoa moja baada ya nyingine. Kila mtu na risiti yake.
Kwa wachambuzi, kwa wasemaji.
Wachambuzi, wasemaji, hata wale ambao ni wadau ambao tunawaheshimu nao pia wameingia kwenye mkumbo huo huo, risiti zao. Uzuri mimi natunza. Kwa hiyo nimezitunza risiti, nimekaa nazo namna hii. Nasubiri tu tumalize game hapa, inshallah matokeo yakiwa mazuri na tunaamini yatakuwa mazuri, tutaanza kutoa risiti moja. Kila mtu asikatae risiti yake kwa sababu ina jina na ina signature.
Yaani unampa yeye anapokea.
Yani kila mtu ana risiti yake ambayo inamuonesha ni yeye ndio kafanya hivi. Tumezitunza na tutakutana nazo baada ya mechi.
Semaji, neno langu la mwisho ambalo pia unatakiwa uliweke wazi. Mimi sikupata nafasi watu kufahamu. Jana tumeona mazoezi, yani mmegawana uwanja. Mara nyingi tunaona kwamba saa 2 kamili ataingia Yanga na nusu ataingia Singida Black Stars. Lakini nyinyi jana mmefanya mazoezi huku na huku. Ile ilikuwaje?
No, haikufanyika mazoezi huku na huku. Nadhani ni perception ambayo watu walikwenda nayo. Kilichotokea, yes, ilitokea mgongano wa muda na hili halipo kwenye timu zote mbili kusema ukweli. Halikuwa tatizo la Yanga, halikuwa tatizo la Singida Black Stars. Ilikuwa tatizo na wale ambao walikuwa wanapangilia muda na makubaliano ambayo yalienda. Kwa kawaida tunafahamu timu mgeni huwa inapata muda wa kufill the pitch, muda wa mechi.
Muda wa mechi.
Yaani kama mechi tunacheza saa 2, maana yake timu mgeni anatakiwa afike saa 2 kufill the pitch. Na hiyo ratiba ndio ambayo sisi tulikuwa nayo kwamba wale watakuja saa 2 wenzetu, sisi tutafika saa ngapi? Saa 1, ili tukimaliza tuwapishe wenzetu wafanye. Lakini bahati mbaya sisi tunafika saa 1 na wao wako saa 1 hapa. Kwa hiyo pakatokea hali ya sintofahamu na vitu kama hivyo. Kwa bahati mbaya sana, kikanuni mwenyeji anakuwa anasikilizwa zaidi kwa sababu yeye ni amini mgeni, kumradhi. Kwa bahati mbaya sana mgeni kwenye mechi anakuwa anasikilizwa sana. Kwa hiyo pengine hii ikawa favor zaidi wageni wetu, lakini kimsingi ilikuwa ni misunderstanding ambayo ilitokea, wala si makusudi na wala haikupangwa kwamba itokee hivyo, lakini ndio mambo ya mpira, ndio mechi yenyewe ilivyo. Mechi ina pressure, mechi ina mambo mengi, kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo vikitokea vinakuwa vinazungumzwa kwa ukubwa huo, lakini haikuwa tatizo hata kidogo. Tumejaribu kuzungumza na wenzetu, lakini tunaliacha kwenye mamlaka, wenyewe wataliangalia kama kuna busara itatumika, na tunaamini itatumika, basi litakuwa limepita kwa namna hiyo.
La mwisho, unaambia nini mashabiki wa hapa Zanzibar, visiwani Zanzibar? Tunaamini wao wakishamaliza mambo yao mengi saa 2 wakishamaliza swala ndio wanakuja uwanjani.
Leo tukimaliza kusali sala ya Isha, mimi Muislamu safi kaka, najua sala zote.
Kabisa. Nimesikia mambo hapo.
Tukimaliza sala yetu ya Isha pale tunakutana hapa New Amaan Complex, lakini huo ni muda wa kuja kutazama mechi. Muda huu kwa wale ambao hawajanunua tiketi. Sisi tumeileta mechi Zanzibar tukiamini watu wa Zanzibar wanapenda sana football. Tunafahamu hivyo. Na tulileta huku kwa sababu wapo mashabiki wa mpira wanaopenda mpira wenyewe kabla ya timu wala kabla ya jina la mchezaji. Waje wale ambao wanapenda kuangalia mpira kwa wingi, wanunue tiketi zao, wafike hapa kushuhudia mpira. Tunafahamu wapo pia ambao wanaiunga mkono Singida Black Stars, na ndio sababu tukawaletea mechi huku, wasituangushe. Tunataka majukwaa ikiwezekana ya balance, kuwe na upande wa huku na upande wa huku, game iwe nzuri kweli kweli. Viingilio vinapatikana kupitia tiketi zetu shilingi 5,000 kwa jukwaa lile la Orbit, kwa maana ya jukwaa lile la saa, lakini pia jukwaa la Urusi, jukwaa mashuhuri kweli kweli, amsha amsha lile ni shilingi 10,000, na hizi wings A na B ni shilingi 15,000, alafu VIP ni shilingi 20,000. Viingilio ambavyo vinamgusa kila shabiki wa soka anaweza kuja kufika. Tunawakaribisha sana, na hii ni mechi ambayo itaamua nani anasikilia kwenye msimamo na nani anashuka chini zaidi.
Hashtag nini?
Inawezekana.
Au sio? Shukrani sana mwanangu.
Inawezekana. Asante sana brother.